Zao la parachichi ni zao maarufu na pendwa duniani ambapo zao hilo hulimwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo mkoa wa Njombe, Kilimanjaro na Kagera. Zao hilo pia mbali na kutumika kama tunda, kwa sasa linatumika kama sehemu ya kujipatia kipato kwa vikundi vya kina mama wanaochakata zao hili katika wilaya ya Arumeru. Jesse Oljange ni kijana wa Kitanzania anayemiliki kampuni ya Avomeru Group, ambapo yeye pamoja na wenzake wameamua kujikita katika kununua maparachichi ya asili yanayotoka kwa wakulima waliojiunga kwenye vikundi na kuiuzia kampuni hiyo ya Avomeru na kujipatia faida kubwa. Jesse anapata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara ya mafunzo yaliyoandaliwa na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na Ubunifu, yaani COSTECH, ambapo hapa anatuelezea historia ya kuanzishwa kwa Avomeru na mbadala wa mafuta ya kupikia kwa sasa.
Kwa majina mimi naitwa Jesse Oljange, ni mkurugenzi mtendaji wa Avomeru Group, kampuni inayozalisha mafuta kutoka kwenye matunda ya parachichi. Avomeru Group imeanza rasmi kama kampuni mwaka 2017, lakini kabla pale tulikuwa tunafanya research upande wa teknolojia zile za kama nilivyoelezea siku ya kwanza kabisa pale niliongelea kwamba tunajaribu kuongeza thamani kwenye zao la parachichi. Kwa mwaka 2015 nadhani ndo tulianza uhusiano na Twende Social Innovation ambao tulikuwa incubated hapa tukiwa tunatengeneza mashine mfano, tunajaribu teknolojia tofauti tofauti ambazo zinafaa kutengenezwa ndani ya nchi hapa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye zao la parachichi, ambao target yetu kwa ujumla ilikuwa ni kutengeneza mafuta ya parachichi. Kwa hiyo toka 2015 mpaka 17 tulikuwa tuko chini ya Twende hapa tunafanya research nyingi. Nadhani baada hapa tutatembea nje utaona kuna prototype nyingi sana za teknolojia tofauti hapa hapa. Sasa baada ya 2017 nadhani waliokuwa kwenye presentation ya kwanza wanakumbuka kwamba baada ya kuwapa mashine wakulima na wakaona changamoto kwamba hawezi kuuza mafuta yanayotokana na ile pale, ibidi tuanzishe umbrella organization ambayo ndo Avomeru Group. Sasa toka 2017 tumekuwa tukifanya na vikundi vya wakulima, tunawafungia viwanda vidogo vidogo kule shambani, tunawaunganisha wakulima kwenye makundi, tunawafundisha kuhusiana na kuchakata parachichi na staili gani mafuta yanazalishwa. Baada ya pale tunanunua mafuta yote yanayozalishwa na vile vikundi vya wakulima. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi kwa upande wa mafuta.
Hapa mkurugenzi huyo anaeleza namna wanavyoviunganisha vikundi hivyo na jinsi ukusanyaji wa maparachichi hayo unavyofanyika sanjari na upatikanaji wake.
Vingine tumetengeneza wenyewe na kuandikia katiba na kutengeneza ile management yote na ya kikundi, na kama vipo kijiji kimoja vikundi vingi, tunatengeneza sera kuhakikisha kwamba kikundi kimoja na kingine haziwezi kugombana kipindi ya kuuza mafuta. Sasa toka 2017 mpaka leo tuna vikundi 487 vya wakulima kule vijijini. Lakini vile ambao tumevifikia na teknolojia ambao vimeuza mafuta na kuona faida yake mpaka leo ni vikundi 271. Ukiongelea kwa idadi ya wakulima pale tunaongelea wakulima 8,400 ambao wameshapata faida kutokana na ile process, lakini tuna wakulima zaidi ya 19,000 bado wanasubiri labda tutengeneze faida kule mbeleni na kuweza kuwaingiza kwenye system vile vile.
Na hapa tukataka kujua uwepo wa Avomeru unasaidia vipi wakulima wa zao la parachichi.
Na train vikundi vya wakulima kule staili gani ya kuotesha zile mbegu, alafu na kuzifanyia kitu anaita grafting, kuunganisha ile mkonyo cha juu ili ile parachichi ikue na kutoa matunda kwa muda mfupi. Sasa kutoka ile 2017 mpaka leo tumeotesha zaidi ya miti 103,000 kule shambani, ambao ile miti tunaigaia kwa wakulima. Mkulima anachukua miti 10, miti 20, miti 100 ngapi kulingana na ukubwa wa eneo lake alilonalo. Lakini kabla hajachukua ile miti huwa kwa sababu tulishafanya nao mafuta kabla na walishaona faida inatokana kule, huwa tunaingiza kwenye database kuwa ni wakulima wetu, na tunaingia nao contract kwamba yale matunda yote yanayotokana sisi tutanunua. Ile database inatusaidia sisi kujua kwamba wakulima wangapi walichukua miti lini, hii miti itatoa matunda lini, kwa hiyo tuna expect capacity kiasi gani baada ya mwaka huu na mwaka unaofuata kwenda mbele.
Hata hivyo, wakulima wadogo na wakati wametakiwa kuona fursa hiyo na kuongeza uzalishaji na kutambua aina ya maparachichi ambayo yanahitajika katika soko la kimataifa, hasa maparachichi jamii ya Hass na jamii ya Fuerte. Ni dhahiri kuwa serikali ikijikita kwenye uwekezaji wa zao la parachichi na kutoa elimu kwa wakulima itaongeza kipato kwa jamii na kukuza uchumi wa taifa letu.